Natasha. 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 Sister.
Nini bana?
Atoka nje huko wana. Komekana nani huko? Toka nje. Uko na mwanaume ndani au si?
Hamna, niko mwenyewe.
Uko wenyewe? Hivi viatu vya nani?
Sasa hivi viatu si vya kwangu hivi au?
Na maana wewe siku hizi unavaa viatu vya kiume.
Bana, mimi nishakwambia viatu vya kwangu.
Na maana wewe unavaa viatu vya kiume. Hivi viatu vyako hivi. Viatu vyako hivi. Ah, asi unaita dharau. Hivi si viatu vya kiume.
Sasa lakini viatu vya kwangu hivyo lakini.
Au sio? Au sio? Unaleta siala, unaleta mazoea kwenye geto bi mkubwa unaleta mwanaume. Au sio? Sasa sikiza. Mimi hapa sitoki na namsubiri huyo mpaka atoke tanikuta hapa nje. Akuvutia vitu vyangu hapa leo utanitambua mimi ni nani. Unacheza na maji ametulia. Unacheza na ujue ana kina kirefu.
Sam. Sam mwanangu.
Hey. Ah.
Vipi baba?
Ni mkubwa.
Nini mwanangu?
Kumbe wewe.
Eh.
Mwanao yuko na mwanaume ndani humo.
Nani?
Yuko na mwanaume ndani humo.
Natasha.
Yuko na mwanaume.
Mwanaume?
Yule mwanaume amekosa adabu.
Natasha? We Natasha? Hebu fanya haraka njoo nifungulie mlango.
Mtoe na huyo mwanaume uko nje.
Una tatizo gani?
Mama, mbona hakuna tatizo lolote?
Mbona kakako anasema kuna mtu humo ndani?
Mama, hakuna mtu humu.
Hebu nipishe.
Hakuna mtu. Tadala.
Mbona hamna mtu humo ndani?
Bimkubwa mtoe, usimfiche humo ndani.
Sam mwanangu. Mbona hamna mtu?
Hamna mtu.
Hamna mtu baba.
Na hivi viatu vya nani?
Viatu viko wapi? Viatu gani? Wapi viatu vya kiume hapa?
Mami, nakwambia kila siku haya madude madude yake anaovuta atakuja kumuua.
Watu mwana anatazala.
Hamna viatu hapa baba, hamna viatu mwanangu.
Anatazala. Wewe unatazala, wewe nitakuja kupiga wewe.
Na lakini Basi hebu acheni kwanza. Sikilizeni wanangu.
Nitakuja kupiga wewe.
Samu.
Yunkubu. Huyo mwana
Hamna mtu mwanangu. Wewe unasema kuna mtu, hamna mtu ndani.
kuna siku atakuja kuletea matatizo hapa. Usije nishirikisha. Aka niache zangu mimi.
Hamna mtu mwanangu.
Mimi nakwambia ukweli. Hivi bi mkubwa, nikuulize swali.
Be mwanangu. Niulize babangu.
Hivi babangu mimi alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa askari, dokta, ama alikuwa muhuni kama mimi?
We koma wewe.
Aya.
Kwanza Samu, utambue na ukumbuke baba yako alikuwa mtumishi wa Mungu.
Mtumishi
Babako alikuwa mtumishi wa Mungu mwanangu. Kwanza kwa nini umeniuliza hilo swali?
bi mkubwa, asema hivi, tabia ulisi. Kama babangu mimi alikuwa mtumishi, basi mimi haya mabangi bangi anavuta nimeiga kwako.
Samu, unanikosea adabu mwanangu.
Anasema maji hufuata mkondo.
Samu, unanikosea adabu mwanangu.
Na hivyo
Kwa hiyo Samu unamaanisha mimi nilikuwa navuta bangi?
hivyo hivyo.
Samu, mpumbavu mkubwa we, muone. Kila siku nakwambia waache bangi bangi zako. Unaona unaanza kunikosea heshima. Shenzi mkubwa, na hapa usirudi tena hapa nyumbani kwangu. Mimi nilikuwa navuta bangi.
Niambie mwana. Yaani siku tukikaa kwenye kikoba jamani, yule sijui ana shida gani siku hizi jamani.
Sababu gani?
Sisi tunajua. Sio vile kipindi kile alikuwa ndo anaongoza kwa kupanda hisa nyingi. Yaani ilikuwa ni ametarada ni kikoba kizima. Lakini sasa hivi huwezi amini. Zinapita siku zote hana cha ya kupanda. Bado tukasema jamani kwani na shida gani? Watu pale wengine wakasema baba ana shida, lakini tukasema amejishaua sana na yeye bwana. Tunajua sisi wanawake tukipata kupanda hela nyingi nyingi, mwisho wa siku hata haina nili wala nina haina matokeo. Mwisho wa siku yakikushinda kila mtu anajua. Mimi ndio maana najipandia zangu kawaida tu. Sitaki kupanda hela nyingi sana, nikifulia kila mtu ajue nimefulia. Hata sitaki.
Ah, wewe tena.
Lakini huu mtindo naona nikusuke, utaupenda au ulikuwa na wazo ya kusuka nikusuke nywele gani? Wewe sina kuuliza.
Shoga yangu. Yaani siko sawa unajua. Akili yangu haiko hapa.
Kwa hiyo mimi naongea muda wote hapa, naongea peke yangu tu.
Shoga yangu nakwambia siko sawa mwezio.
Una shida gani mpaka mimi niongee wewe usisikie?
Ndoa yangu inanisumbua. Sipati picha.
Pole, nini shida zaidi sasa?
Mume wangu.
Nakusikia.
Hivi unachokifanya kiko sahihi kweli wewe?
Kitu gani nachokifanya?
Kila siku unarudi kazini umechelewa. Unarudi usiku unaondoka usiku. Leo weekend najua utakaa nyumbani tufurahi uenjoy na mke wako. Mimi ni mkeo lakini hakuna. Ukirudi siku za kawaida nimechoka nimechoka, hakuna ninachokipata. Sipati unyumba, sipati chochote. Leo saa hizi tena Jumapili unaondoka. Haya, unaweza kuniambia unaenda wapi? Au michepuko yako ina umuhimu sana kuliko mimi, si ndio?
Sasa mke wangu, kwani tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Kwani si unakula hapo.
Huo ni tatizo.
Unavaa ndo. Vitu vyote unapata.
Ah,
Tatizo nini yani?
nakula navaa. Nyumbani kwetu ulikuta sili? Ulikuta sinywe? Ulikuta nakula na kunywa navaa, nilikuwa napendeza mpaka ukanipenda ukaja ukanitongoza.
Mpaka nafika hapa. Wafika huko nimefuata kula. Nimefuata sijui kusuka kufanya nini? Nimekufuata wewe, sijafuata chakula, sijafuata sijui, nimefuata mapenzi.
Sawa. Kwa hiyo mawazo yako yani mimi naenda wapi labda unaponi?
Kwenye michepuko yako ndio inayokuchelewesha. Kwa sababu kila siku unachelewa kurudi kwa sababu ya michepuko, na leo saa hizi unaenda huko kwa michepuko yako.
Da, kweli usiojua mke wangu ni usiku wa kiza.
Haya, unaweza kuniambia unaenda wapi?
Sasa mke wangu mimi sinaelekea site.
Kwa hiyo site siku hizi ndio unaondoka bila kuaga, au site ndio hakufai mimi kuniambia kama unaenda site.
Ah, sasa nimejisahau mke wangu, mambo mengi.
Ila vingine usahau. Sasa leo uko site tunaenda out.
Ah, kajiandae tu.
Ndio unisubiri.
Sikuwahi kunywa wala jani, sikuwahi vuta, sikuwahi kuwa mjinga wala shule sikuwahi susa. Wazazi wakubwa heshima sikuwahi shusha. Shukrani zende kwa baba, zende kwa mama, zende kwa wote ambao walisimama kunishika mkono wakapambana mpaka leo nimeshavuka salama.
Siwezi kata tamaa, mdogo mdogo kama kobe najongea, hata kwa miaka kadhaa, naamini Mungu ipo siku ataniona na mimi.
Bless.
Siwezi kata tamaa, mdogo mdogo kama kobe najongea, hata kwa miaka kadhaa, naamini Mungu ipo siku ataniona na mimi.
Nishafanyiwa visa vitimbi, utaniambia nini kuhusu shida? Tangu kitambo mina haswa, alafu barida na kawaida, sina mchecheto wala jazma, mtoto mdogo akili nyingi, nasi wapi watu faida. Nikilala ndotoni namwona mama nani usia jembe langu, kazana pambana sana, haina maana kwa kuanguka ndo mwisho leo sio jana, chunga ujana wajukuu zangu kombela usije kwama. Asubuhi mguu kutoka nishabarikiwa, ni mwendo bata na kodi zinazingatiwa, chani flex ulopitia sio mepesi, nilipigwa na kitu kizito ila jaa aliblesi. Stori yangu ingefutika kiutani gizani, mwanangu wa faida chupu chupu aingie matatani. Nimekuwa shupavu kiufupi, ni mtu na nusu, japo wakati ni tafu la daily tunajitusu.
Siwezi kata tamaa, mdogo mdogo kama kobe najongea.
Huku kumebadilika mume wangu. Si muda mrefu tu.
Kumebadilika.
Yeah. Sukuma anajitahidi sana kufanya usafi, pamependeza.
Msukuma, habari yako?
Ah, salama bosi.
Vipi ng'ombe wanaendeleaje?
Ah, Mungu ni mwema, anaendelea vizuri. Ah, bosi amepotea sana wewe.
Nipo Msukuma, ndo kama hivi nimekuja.
Ah, halo, karibu sana.
Asante.
Si tupo bwana.
Haya, ngoja nishangae shangae huko.
Unanisusa bwana. Ah, yeah. Vipi bosi? Ile dawa umekumbuka?
Ah, dawa. Dawa mbona nisahau tena dawa iko kwenye begi.
Ah.
Wewe nisahau tena mifugo hii?
Haina shida kama umekumbuka. Haina noma, twende sasa ukaangalie nani.
Basi twende. Haya, haina shida.
Kama yule anakula yule. Ah. Hatari sana. Yaani hili ndo linapiga ngumi hili. Oh.
Msukuma.
Oh, bosi.
Aisee, ng'ombe wamenona. Unalisha nini jamani?
Ah, wanakula kwa wakati hawa bosi.
Na mimi naona. Hongera, unahudumia vizuri.
Umeona? Asante.
Msukuma, ili dume limenona nimelipenda.
Naam bosi.
Unalilisha nini jamani?
Ah, hili bosi linakula sana hili.
Ah, na mimi naona limenona hatari.
Ah, linakula sana hili kila wakati.
Limenona mpaka nimelipenda bure. Lakini Msukuma, mimi naomba kuuliza, ili dume lina uwezo wa kupanda mara ngapi kwa siku?
Umelipenda? Mm. Ah, hili bosi lina uwezo wa kupanda hata mara 6.
Ha!
Eh.
Mara 6?
Kwa siku moja.
Mume wangu, unaona eh? Hili ndo dume sasa.
Msukuma.
Naam bosi.
Hivi hiyo mara sita kwa jike moja au?
Hapana bosi. Ili dume lina uwezo wa kupanda hata majike 6 tofauti tofauti kwa siku hii moja. Huwezi kuamini bosi. Eh.
Mke wangu talifanyia kazi.
Yeah.